Tuzaeni kwa mpango. Juzi walikuwa hawajazaa kwa mpango, wametaka kuchinja watoto huko. Hey! Una watoto nani? Wanatakiwa kiatu, wanatakiwa suruali, wanatakiwa mashati, wanatakiwa magauni. Unaweza ukawabeba hivi ukajishangaa umewanyonga mmoja mmoja ndani. Jamani, zaeni mdogo mdogo. Zaa mashavu yakiwa anapumzika. Ya juu yapumzike, ya chini yaeme. Zaa mdogo mdogo, jipe nafasi dada yangu. Upo. Hey! Hakuna tajiri uliomsikia duniani huko anaambia sio watoto sema nini? Wanacheza na namba zao, wengine wamezidi sana 4, wameenda sana 6, wamezidi sana 5, lakini hao watano wenyewe ana watoto wake wa uzeeni. Wewe hatujui Jumanne Isa Katu unakuja hapo umri miaka 21 una watoto 14. Unataka wafanyaje? Ulikuwa unaomba na udongo ndani unaunda. Twende mdogo mdogo. Hizo kwenye mada zetu zilizotoka. Lakini leo mada iliyonileta hapa, mada iliyonibeba mimi nikaja hapa, jamani, unavyokuja tu umeingia mjini, kwanza jua kuwa hakuna biashara ya mtu. Mvute mwenzako mwambie mwenzake mambo ya wenzake yanamwagwa hapa. Mvute mwenzako mwambie mwenzake mambo ya wenzake yanamwaga hapa. Ukipata, ukishapata, akisha unamnong'oneza, mnong'oneze. Unaelewa vizuri? Unavyokuja mjini hakuna cha kwako, cha kwako ni kaburi dada yangu, kaburi kakangu. Ukiuza dira, jirani yako anao uwezo wa kuamka kwenda kuuza dira, lakini kwenye lile dira lako unapoliuza liongezee paprika, liongezee mchicha pia, yani liunde lile sasa liende kama linavyoenda. Habari ya kuambiwa biashara sio ya nani, biashara hamna. Hilo la kwanza. Umetoka hapo umeenda kulifungua duka Mwenge. Nimekuja nataka kufungua biashara kama Mwenge. Ili wewe unikomeshe unatakiwa uinunue Mwenge nzima. Uongo uongo? Hey! Bwana uliona wewe mbala la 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 nani pata pata na mie. Unanielewa mzeni? Ili mimi nisije Mwenge, wewe hakikisha unatakiwa uinunue Mwenge nzima na vitongoji vyake. Unanipata mzeni dada yako? Kama mnanipata mzeni niambie kwa chini, nataka nisikie tunakupata mzeni. Oh! Umefungua biashara Kariakoo ili mimi nisilete biashara yangu Kariakoo. Make sure umeinanilia Kariakoo nzima. Umeinunua Kariakoo nzima. Lakini kama ulipanga flemu yako kwa nafasi yako ya milioni 1 na mimi nina nafasi yangu ya milioni 1 yangu na dalali amenigaia, ndugu yangu, utauza mchicha, nitauza mchicha hapo hapo. Kila mtu atakula urefu wa kamba yake, kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Unanielewa mzee? Wewe mwenye uwezo wa kunya kimba la tembo linye kimba lako, mimi mwenye uwezo wa kunya kimba la mbuzi niache nidondoshe karanga zangu zisikukele dada yangu. Niache nidondoshe karanga zangu. Hakuna mwenye biashara yake mjini, lakini pia hakuna mwenye eneo lake tio. Mimi nauzaga nanilia Sinza siku zote, huyu kanifata, unataka ende wapi? Sinza ndo kuna wateja, tutabanana hapa Sinza sasa. Unapaona pamekubana ndugu yangu ama wewe, lakini Sinza ndo tunakuja na tunawapokea wageni jamani, uongo tuache. Hey! Mgeni unajijua unataka uje Sinza, njoo. Mimi ukija pia unaza biashara yangu ndio karibu tu, kwa sababu mimi niko lele lele na biashara yangu. Mimi nina wateja zangu, siwezi nikapata wateja wako. Naamini kwenye mtoaji Mungu tu, na riziki ni mafungu hano ndugu yangu. Anaweza mteja akatoka Bagamoyo akaja kwa Nkoti, na anaweza mteja akatoka hapa Sinza akaenda kununua kitu Bagamoyo. Unanielewa vizuri? Hujua yule anaopelekewa kule Bagamoyo ndio riziki yake. Na mimi sijafundishwa kulalia mlango riziki ya mtu nikalalia mlango wazi nikaja kushuka mashavu ya uso kwa sababu ya kulalia riziki za watu. Sifanyi hiyo shughuli, naomba mni excuse me. Hey! Jamani, anko unaganda VPN ndio shida yako. Hapa chini naganda sigandi, naomba majibu hapo. Ehe. Ehe. Naganda. Ehe. Naganda. Hapana. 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 Shida yako na VPN vyako ndugu yangu. Zima simu uwashe uhakikishe unaganduka dada yangu. Hey! Oh, kuna neno mzeni? Kwa hiyo hiyo ndio mada iliyotuleta hapa. Habari kuna baadhi ya wafanyabiashara kujifanyaga wao biashara fulani ndio za kwao. Hayo mambo hamna. Biashara kila mtu anaruhusiwa kufanya. Huwezi kujua kila mtu kapangiwa atobole wapi. Kwa hiyo cheza na riziki zako. Unaweza ukawa unafanya biashara nyingi, lakini pia Mwenyezi Mungu akasema wewe haupati huo utajiri kwenye hizo biashara. Ukaja tu siku ukatembea tembea, ukaja kupata stara, mara umeolewa na tajiri, mambo yakabadilika.
Kwa hiyo kwanza tuheshimiane kwenye hilo jambo la habari. Sijui ile kaona nimefungua, nataka nikafungue duka sijui wapi, na yeye anataka kuja kufungua. We inunue hilo eneo lote, ushindwe na uregee na utokome. Lakini kingine kilichonileta hapa mjini, kuwa una uwezo wa kutulia na biashara moja. Jamani, vijana kwenye kujitafuta, hebu kwanza msiwe na mapepe. Maisha hayataki, yanahitaji uharaka kwenye utafutaji, uwe unajituma chap chap, lakini pia anahitaji ujue unapata wapi faida. Jamani, mjini hapa kuna trend sasa hivi ya kuwa kila mtu anakuwa ana maduka 7, ana maduka 8. Jamani, jamani, jamani. Sio kila unamuona mwenye maduka yamejaa hapa Dar es Salaam nzima ni ana hela. Pili, kabla mimi nimejifunza kitu kimoja, kabla sijapeleka branch yoyote mkoani kokote, nimejifunza kwanza kutaka kujua kuwa je, wateja zangu hapa Tanzania wote ni wamenizidi au nataka niwagawe hao wateja. So kama nina uwezo wa kuwa na delivery nazipeleka Arusha, let's say kwenye mwezi delivery 2. Hizo delivery 2 hazinifanye kulitoa hapa nikaenda kafungua duka Arusha. Hizo ni pressure za kisaikolojia. Unakuwa una pressure za haraka haraka. Unataka umiliki mavitu mingi kwa sababu uonekane una vitu vingi, lakini haviji. Uingizaji ni meyo, tunajua. Watoto wa mjini tunajua uingizaji wa biashara zinavyoingiza jamani, tunajua vizuri tu. Ndio maana mimi hapa unanipata hapa hapa Luxury Wings ilipo na Genge Huru liko hapa hapa. Yaani hapa yenyewe ingekuwa inaweza kujigawa, sio luxury, ningevigawanya humu humu, lakini sikuona tu mayo. Umeelewa maneno hayo? Kwa hiyo fanya biashara kwa mwendo wako. Kumiliki branch nyingi, kujifanya una maduka 70, 88, sio kuwa na kipande cha namna gani. Unanielewa? Hela inataka heshima, hela inataka stara, hela inataka iheshimike, lakini pia hela inataka utulize moyo wako. Unakwambia poza poza moyo wako joto, zitulize zao ada, hata zabu ikichomwa moto. Unanielewa mzee? Kwa hiyo ndio maneno nilokuja hapa kukuachia na maneno na kutupia. Nakupa kipiki kipangani dadako. Ubaya ufanye wewe, lakini make sure unatulizana kwenye business yako, au mchokonoi mtu au mtafuti mtu ubaya. Hapa ukitaka kuangalia watu wangekuwa wanataka wauane fulani kama fulani kwenye biashara, sisi wote tungekuwa hatuna biashara. Biashara za mawigi nyuma zina stori za watu kibao. Biashara za vipodozi nyuma zina stori za watu kibao. Biashara za nguo nyuma zina stori za watu kibao. Kila biashara ina watu. Ila mimi tu nilifundishwa heshima na taadhima, hasa hasa nilivyoingia kwenye fani fulani, wale niliowakuta sikuwahi kuwafanya maadui, sikuwahi kwenda kuwasimanga huko pembeni, sikuwahi kwenda kuwazunguka kwa nyuma ili nipate sana. Penye kuwaomba ushauri ni mashahidi, niliwaomba ushauri. Wenye kunisaidia walinisaidia kwa moyo mmoja, lakini pia wenye kuhofia ukuaji wangu iliwatisha kwa namna yao. Which hiyo mimi sio moja ya shida yangu. Hiyo ni shida, tunarudi pale pale kwa riziki anayetoa ni Mungu. Kama nilipangiwa niipate moja, ndugu yangu, kesha ukisema Kizungu na Kiingereza na Kimombo kichanganye, itoke lugha inaitwa mchuzi laini. Lakini kama Mwenyezi Mungu alisema ti nitakupa 100, basi jua nitapata 100. Lakini kitendo cha wewe kufungurika nafsi, kuumia, kwa nini fulani anauza hivi, oh, kwa sababu ya nini? Wewe ni nani? Nikujie, wewe ni nani? Jamani, hebu nyinyi huku tusijisahau tukaja kufikiria vyeo vya Mungu. Riziki anaotoa ni Mwenyezi Mungu. Hasijawahi toka na kuwa nikamsikia kuna binadamu huko kafunga nanilia, watu wamefunga foleni wanaenda kugawa, wanapewa riziki. Tungeuana. Riziki anaitoa Mwenyezi Mungu, na riziki ya Mwenyezi Mungu anavyokupa unaweza ukapewa hata ukiwa umefumba macho. Mwisho wako wewe kupokea riziki za Mwenyezi Mungu ni hapo siku unapoenda huko Kalfalmadini huko Jamaya Jamaya huko, ndio siku yako ya wewe. Ukiambiwa zendi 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 mayo pa, ndio huko. Lakini twende mbele turudi nyuma, kwa riziki anaitoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi kelele za watu wote hapa duniani ni propaganda tu. Yeye akitaka kukupa moja anakupa, na akijisikia kukupola moja anakupola. Pia akisema nimekupola moja kesho nikupe 100, ni kama upepo. Uongo uongo. Hey!
We bwana chini mnasema kweli maneno hayo. Unanipata mseni sijui? Eh? Habari ya kufanyiana choyo, kujifanya oh hawezi kuuza kwa sababu ya nani? Jamani, walikuwa watu. Walikuwa watu. Ndio maana naenda narudi nakwambia mahali tana watu mawaluninga na magazeti yo. Dada lololololo. Mda wa kugombana sina, mpeni yangu lipa. Bwana mimi nasikia raha wazimu. Unanielewa vizuri? Tusikalia jamani, yani mtu yoyote anakufanyia choyo kwenye riziki yako, mkabidhi Mwenyezi Mungu wewe. Mungu wa Isaka ndio Mungu wa Yakobo, na Mungu huyu huyu hajalala wala hajafumba macho. Ndugu yangu ni lazima atakuja kukukomeshea. Hey! Kama mimi ndio Mungu wangu mkali wazimu. Ni pia, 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 pia. Wamia kwa, wa huku kwa, we kwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha mja mwenye roho safi. Kama una roho safi ndugu yangu, kaa chini, kula zako plus, enjoy maisha yako. Waliokufanyia ubaya wabaya watabainika, wanga wataonekana na watakuwa wanafanya kwa nyuma nyuma, wanafanya hadi wanakuja kujitokeza hivi, unamwona anambia we binti Msumi nimekujua. We binti Msumi hey! Unanielewa sijui? Relax, poa, poza nafsi yako joto. Usije kabisa kukarafisha. Unamjua huyu fulani alinifanyia mimi roho mbaya nikakosa hiki hapa. Mwambie Mwenyezi Mungu huyu alikifanya na ulikiona, basi mkabidhi. Mwambie yeye bwana nilimuona, basi mkabidhi yeye. Usikarafishe nafsi yako. Yaani usije ukakarafisha nafsi. Sitokarafisha nafsi kumaliza kote. Hey! Rodo lo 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 natumia kwa nafasi kwa amri zake Mwenyezi. Nyimbo inaitwa Msabasi hiyo. Yote sababu yayo upendi mtu apate. Ngoja niwasindikizeni na kibao cha nyimbo ya Msabasi, huku tukiwa tunatupiana maneno. Mada mmeisikia, mada iko lele lele. Hii mada inagusa wenye roho mbaya. Hey! Unajijua wewe mwenzako akipata roho yako inaungua, dada yangu. Hey! Wanaojifanyaga wema utafikiri umekatwaga mikono wakakupa mapya, inawahusu. Kila sehemu anataka aonekane kizuri alikifanya, ila kibaya akifanya. Ndugu yangu, mtenda uzuri na ubaya anaujua, unanielewa vizuri? Hey! Asije kukudanganya mtu. Anayejua kukugaia chakula ukala na anajua kukukadisha na njaa, ila tu anachagua acheze na tabia gani muda huo. Kwa hiyo tusije tukatetemesheana jamani. Fanya kwa nafasi yako, nitafanya kwa nafasi yangu. Na hapa duniani hakuna aliyemuumba mtu. Kwa hiyo tuheshimiane tete zangu. Ha? Are we together darling? Okay.